Saa hii vitu zenye zitafanyika ni mingi sana. Hata nani Winnie anaweza enda, na niliwaambia, I told you guys that Winnie was going to report nani akina Mwakio na huyo Don wake, because you cannot go to somebody's house and harass them. You are not allowed to do so. So Ngara na Priscilla, they have a connection. Hii game kitambo kama bado mnalala. You cannot outsmart her. She's way ahead of you guys. So I think ile kitu itafanyika saa hii, unajua, wacheni niwaambie, unaona hata huyo daktari akikuja live ati akuja kuongea itakuwa ni maajabu sana, because ethically he really cannot do it. It's unprofessional unless Winnie ampatie hiyo permission, which I doubt if Winnie atampatia. Sidhani kama Winnie anaweza kumpatia hiyo permission. So ile kitu Winnie anaenda kufanya saa hii ni kumwambia wewe, ebu koma familia yangu. I don't want you talking about my nini, my family. That is what's going to happen because it's very unprofessional for him as a doctor to actually come on TikTok and start talking about the autopsy results. Hey, jamani, without informed consent. Na hata hakukuja na huyo Winnie kwa kamera, like it's just crazy. Why would he do that? Kwani Kenya tunafanya vitu kijikijebri saje? Eh? I make sense. Unaona? So hivyo ndo vile hivyo itafanyika hivyo. So sasa mchango ya TikTok ndio tukue makini nayo, hivyo ndo vile iko. Saa hii vitu zenye zitafanyika ni mingi sana, hata nani Winnie anaweza enda, na niliwaambia, I told you guys that Winnie was going to report nani akina Mwakio na huyo Don wake, because you cannot go to somebody's house and harass them. You are not allowed to do so. So Ngara na Priscilla, they have a connection. And the connection between Ngara and Priscilla is that Priscilla is the one that is used on the ground to recruit na kutafuta wale wamama wenye wako na watoto wagonjwa kwa ground. Hiyo ndio kazi ya Priscilla hapo. That is the role that she plays. Mnaelewa? So yeye ni recruiter, yeye ni kama ule middle woman, middle person mwenye anachungulia TikTok, angalie nani ako na watoto wenye ni wagonjwa, hivyo hivyo vitu kama hizo, ama kwa ma estate ama kwa vitongoji duni. So yeye ni yule anatembea huko kwa streets, kwa ground, and then she actually broker, yani ni connector, anaangalia wale wagonjwa na wamama ambao wenye wane ni kama hawajiwezi, unasikia? So hiyo ndio connection ako nayo na huyu Winnie and other people also, hivyo ndio vile iko. So kimeturamba this time, tumepigwa na mtu ambaye alitu outsmart and that is it. We just have to accept and move on. Hii imeturamba vizuri sana. Ile yani hata sijui itakuwa aje, sijui itakuwa ni, I don't know which name to give these people, kama ni mafia ama ni syndicate ama ni cartel. Unadhani tutawapatia jina gani? Because they are very daring. So the truth is Winnie, vile tulianza kuverify makaratasi, Winnie alijua hapa sasa kizungumkuti, and Winnie decided to do what she knows best, to actually get rid of anything that would make her be culpable. That is the truth of the matter. Nimewaambia hapo. I know you might find it difficult to accept as mothers, but I said it before because mimi I felt a lot of pain when it hit me that unajua this is what could have possibly happened. So hiyo ndo kitu ilifanyika na I can say that for a person who is not in the medical field to be able to do that bila kunyonga mtoto, ninaweza kusema tuna deal na Jeffrey Dahmer, a female Jeffrey Dahmer. Nimemuogopa jamani. Yeah, that is what I can say. So yes, mtoto amekufa because there was no other way to continue this. The child was the person that was going to actually help us put an end to this nightmare. Huyu mtoto kama tungepata huyu mtoto kama ako mzima, Tungemaliza hii story. Hiyo ndio kitu yenye iko na mnafaa kuaccept hivyo. The fact that we don't have the baby now, that is it, it is closed, my dear. Unless there is another group of people wenye wataamua kuenda kuchukua the government pathologist na kumlipa na kuhire different private things privately. I'm sorry guys, we have reached the dead end, and let us just wish that baby pahali pema peponi, kwa sababu kwa sasa ameshaenda na hakuna kitu tunaweza tukafanya. So I believe sisi tumeoshwa, wenye wameoshwa wameoshwa, wenye walipumbazwa walipumbazwa. And this is just something for us to learn from. Next time, let us be careful. Let us do due diligence. When we talk about accountability, let us prioritize verification of documentation. Very, very, very important because accountability begins before mchango. Na ninaomba sasa tuachaneni, wenye wanataka ku collect pesa hapa TikTok, wa collect pesa hapa TikTok. Let people be responsible for their actions on TikTok. Let us not have anyone appoint themselves as the person mwenye anafunga namba za watu hapa. Kwa sababu sasa team accountability wamepatiwa accountability wenyewe, wamepangwa, wameoshwa, wakafundishwa lesson na wamewekwa peupe. Let me tell you guys, what Winnie has managed to do is to discredit JB and Pesh. Winnie has put JB and Pesh to shame. Amewaweka pali pabaya, hawawezi wakaaminika. Sasa hata wakipiga kelele ya Mr. and Mrs. 333, my dear, they are now irrelevant kwa sababu wamefanyiwa diba diba, wamefanyiwa diba diba. Mr. and Mrs. Diba Diba wameoshwa, wakaaibishwa, wakadhalilishwa na Winnie. And it is shameful, it is sad, but that is what has happened. Now, I will say something that Diba and Mr. and Mrs. Diba also did that we need to acknowledge na to accept. Hata kama wanakataa kukubali, hii shida ya Winnie haingefika mahali imefika kama JB na Pesh wangefanya proper due diligence na kama wangekubali zile vitu tulikuwa tunasema hapa kwanza, wangesikiza tuki raise up issues instead of fighting an individual. Ati unakuja kufight Diana Rose, ungesikiza kitu nilikuwa nasema JB, hatungekuwa hapa. So listen to everybody. Hata kama unachukia mtu, listen to them. Yani usiongee, lakini sikia tu kitu anasema, alafu urudi ukafanya investigation yako, sawa? Because at the end of the day, for you to ask people for accountability, you must also uphold standards of accountability. So moving forward today, mimi as opposition leader, na mimi ndio niliapisha JB, musisahau chekesha. Musisahau eti mimi ndio niliapisha JB. Now guys, by the powers vested in me, I, Diana Rose, by the powers vested in me, I hereby pronounce JB as a regular mwananchi, regular TikToker that has no mandate, has no power, has no authority, has no credentials to take part in verifying, judging, closing, asking, or talking about any mchango or anybody's business or any numbers on these platforms. May those who agree with me say in the comments, I, and so shall it be. You can clap in the comments or say, yeah, and so shall it be. So kwa hivyo, by the powers vested in me, I have pronounced JB a regular Regular TikToker that has no authority, has no mandate, has no voice, has no credibility, has no accountability to close anybody's telephone numbers. And with those powers moving forward from today, we shall not take seriously anything that they partake in. Whenever Mr. and Mrs. Diba choose to ask people to report numbers, we shall do the opposite and support any platform that they try to bring down. May the people down there say, aye, if you are in agreement with me as the opposition leader. Chekesha. Kwa hivyo nimekutoa mamlaka, nimewatoa mamlaka Mr. and Mrs. Diba Diba, na ninawatakia kila laheri kwa hii platform. Tukae hapa na amani. Allow the people who want to fundraise on TikTok to fundraise. When they get involved in criminal activities, allow the government systems to pursue them the way that they deem and they find and they fit best. And this time when you umetolewa mamlaka, ninaweza kuwaomba ya kwamba mrudi shule mukasome kidogo so that you understand how things work, so that you understand the basics of integrity, accountability. Tafadhali, hii nafasi ninaweza kuwapatia probation period ya kuenda kusoma and also take care of yourselves. Get some healing, get some therapy, because this has been a difficult ride for you. This has been so hard for you. And it's so important for you to know that some of these things, before you get involved in them, unahitaji masomo kidogo. Lazima ufanye kisomo, usome kidogo kitabu ndio uelewe research, ndio uelewe medical terminologies, uelewe how processes are done before you come to the public, alafu utufanyie vitu za maajabu na mazingaombwe hapa. As for Winnie, I wish you well. I hope that you can find the help that you need. Get therapy for your mental health. Get therapy because whatever happened on this platform, everything that you actually enabled and speed on this platform was a lie. I am so sorry you did that. I am so sorry for the loss of your child. I do hope that you can find the right people to surround you so that you can go through this. Otherwise, guys, asanteni sana kwa sasa. Opposition leader anaenda kwa vile ninajiandaa kwenda kazini. Tuende tukasome roho za watu, sawa? Asanteni, sawa sawa. That is from me, your official opposition leader. Now I have performed my duties after a long time. Sawa. Na tafadhali, kama unajua umeshindwa hata kupita driving license, driving test, usijaribu kuingililia vitu za medical. Haki nyi watu tunafaa kuelewa nguvu zetu. Eh? Kama hujawahi kupita driving test ya gari, usijaribu kuingililia vitu za medical. Don't. Let me tell you, there are some things that are not for you. Ukubali ile kitu yenye uko expert. Kama wewe ni expert kwa samaki, kaa kwa samaki. Kama wewe ni expert kwa chakula, kaa kwa chakula. Kama wewe ni expert wa kufake magonjwa, kaa kwa magonjwa huko. Kama wewe ni expert wa kupiga tu kelele na kusema kuma la msenge, please just remain in that lane and stay there. Please. Kama wewe ni expert wa kuishi kwa 500 square feet kama mwingine pia hapa, please just stay in your lane. Some of these conversations are too big for you. And like I told you guys, Mimi, I will not apologize for being intelligent. Diana Rose can never apologize for being intelligent. I did not stop your parents from taking you to school. I did not stop you from reading, my friend. I have not stopped you from going to Google and analyzing it. Okay? Go to school, read books. Don't ever, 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 ever make me feel bad for the knowledge I have. Sawa sawa. Asanteni, everybody that was tapping, I appreciate you. The people who actually wamegift, asanteni. Na wale wenye wamekuja hapo kupata the address of the nation, thank you so much. I wish everybody well. Be peaceful. Kwaherini.